Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:10-11 inasema, Yesu akasema, kalisheni watu. Kulikuwa majani mengi pahali pale, basi watu waume wakakaa, jumla yao 5,000. Basi Yesu akatwaa mikate, akashukuru, akawagawia waliokaa na vile samaki kwa kadiri kama walivyotaka. Kulikuwa na watu wengi, 5,000, na chakula kidogo, mikate mitano na samaki wawili. Lakini Bwana alikuwa anatawala na alijua kile ambacho angefanya. Kwa hiyo alisema, kalisheni watu. Kuna utaratibu katika njia za Mungu. Walipaswa kukaa waweze kuona Bwana. Hivi tunafuata hatua moja kwa moja. Mchungaji alikuwa tayari kulisha kondoo zake. Hata katika Zaburi 23 inasema, analilisha katika malisho ya majani mabichi, na kulikuwa majani mengi pahali pale. Kisha Bwana akatwaa mikate, akashukuru na kugawa chakula. Kwanza aliwapa wanafunzi chakula, kisha wanafunzi wakawapa watu chakula. Kila mtu alipokea kadiri kama alivyotaka. Sasa mawazo. Ni lazima tuje kwa Bwana na kidogo chetu ili kupokea kwake sehemu ya kuwapitishia wengine. Kidogo ni nyingi, Mungu akiwa ndani yake anabariki kidogo chetu na kulisha watu wengi. Amina.